Miongoni mwa matukio ambayo yamekuwa yakisikitisha jamii zetu ambazo tunaziishi ni matukio hasa ya ubakaji, lakini pia matukio ambayo yamekuwa yakihusisha watu kuweza kuteka majumba ya watu na kuweza kuwaacha wakiwa wameweza kuwaua na kuwaharibia na kufuja mali zao na kuweza kuzipoteza, na mwisho wa siku basi wakibaki katika majonzi ambayo hakika hayawezi kufutwa kwa njia ambayo ni rahisi sana. Lakini kuna hili hapa ambalo ni zuri sana. Mama Samia Suluhu Hassan, yani rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye amekemea vikali sana kikundi cha Panya Road ambacho awali kilikuwa kikionekana mazingira ya mji hasa jiji la Dar es Salaam. Akizungumza katika hotuba yake huko mjini Dodoma, yani katika jiji la Dodoma, aliweza kusisitiza kwamba hataki kuweza kuona vikundi hivi tena vikizidi kuonekana hasa katika uharibifu ambao umekuwa ukitokea siku zote ambazo vimekuwa vikijionyesha kwamba vina uwezo wa kuweza kutenda jambo fulani na kutoweza kufanywa kitu chochote kile. Na hata siku ya leo, siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 5 mwaka 2022, pia serikali imezidi kukemea kwamba kitendo hicho ni kitendo ambacho ni kibaya na kinapaswa kuweza kushupaliwa na kuweza kuchukuliwa maanani mkubwa sana, kwamba kila mtu aweze kuwa chonjo na ange hasa katika vitendo hivyo. Lakini tu kauli thabiti ni kwamba serikali imeweza kuonyesha kwamba Panya Road hawapo, hivyo watu waweze kubaki katika amani ambayo ni nzuri na kuweza kuendelea na shughuli zao ambazo ni za kujenga uchumi na taifa zima la Tanzania. Hii ni Rebean Media. Asante kwa kuichagua. Mimi ni mtumishi wako naitwa Laban Jafet Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Kustaafu na wenyewe wawaangalie ni kiasi gani kitatugharimu kama tutawapa mafao yao baada ya utumishi wao wa muda mrefu. Kwa hiyo hayo tuna
Kwa mengi subscribe tafadhali.